Kumekuwa na taarifa zisizo za ukweli zinazosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kueleza kuwa aliyekuwa mbunge wa Mikumi ambaye pia ni msanii Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay amefariki dunia. Taarifa hizo sio za kweli, zenye nia ovu ya upotoshaji katika jamii. Na kutoka Clouds Media, Askofu TZA ni moja kati ya watu ambao wamezungumza na Profesa Jay siku hii ya leo na kuthibitisha kwamba usalama na uimara wa hali yake uko vizuri. Sasa hapa na nukuu ujumbe wa Profesa Jay mwenyewe ambao ameuongea. Nimepokea simu nyingi na watu wakiwa na taharuki, wengine wanalia mpaka nje ya nchi. Habari haina ukweli wowote, mimi mzima kabisa. Siumwi hata mafua, siumwi chochote. Niko vizuri kabisa, naomba Watanzania wapokee hii habari. Niko vizuri na naendelea vizuri kabisa, wapuuzie huo uzushi uliotokea. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Profesa Jay. Huyu ni moja kati ya wasanii legendari kabisa Bongo Flava ambao walitamba na ngoma kama Kipi Sijasikia na zingine nyingi ambazo ziliwahi kutoka kipindi hiko. Sasa kwa hiyo hivi sasa watu wapuuzie taarifa za uzushi ambazo zimekuwa zikienea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu alikuwa akieneza la kwake kuhusiana na taarifa ya Profesa Jay kwamba amepata ajali, na hivyo amesema kwamba watu hao washindwe na walegee. Sasa hiyo ni taarifa inayomhusu Profesa Jay ambayo watu walikuwa wakizusha, lakini yeye mwenyewe ameweza kuibuka na kuzungumza kwamba taarifa hizo hazina ukweli hata kidogo. Watu waelewe kwamba Profesa Jay yuko salama na ni mzima wa afya kabisa. Sasa endelea kutufuatilia sisi kama ZTV hapa hapa kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini vile vile usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Pia usisahau kuwacheki Sponsored Ads Tanzania ambao wao ni mabingwa kabisa wa kuweza kukusaidia kwenye masuala ya ufanyaji wa matangazo, kukupa mbinu za kibiashara na kurekebisha akaunti yako ikiwa ina shida ya kufanya matangazo.